Idadi kubwa ya vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi wanahitaji msaada wa elimu kuendeleza masomo yao kwenye vyuo vya anuwai kutokana na changamoto za usalama zinazochangia kusambaratika kwa familia zao. Haya ni kwa mujibu wa kaimu mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Kapenguria Vocational Training Center, Nathan Tirop. Tirop anashikilia kuwa chuo hicho kimeweza kuwatoa wanafunzi wengi zaidi waliopata fursa ya kuendeleza masomo yao licha ya changamoto za karo ya shule katika jamii za wafugaji. Baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho kilicho mjini Kapenguria kwa upande wao wamesifia chuo hicho wakitoa rai kwa wenzao kutilia masomo maanani kama njia pekee ya kujikimu kimaisha.
We have several youths who have come here, and over the years, many have started their jobs. Over the years, many are now doing their own businesses, both in our local town and outside counties. Those youths are now self-dependent after acquiring the skills that were required in vocational training. We really urge the government to support us in ensuring the girl child comes to get the skills that are required. Nonetheless, we also have the youth who come from the conflict-prone areas who cannot get the necessary support to come and train. We really urge that well-wishers can assist us to bring them to come and study and get the required skills.
Sasa kama uko na negative attitude, wachana na hiyo negative attitude, move on na watu, usonge mbele. Hizo ni vitu za kitambo zilipita, hata hatuna hizo vitu. Na sisi kama West Pokot we are peaceful, hatuna hizo maneno za bunduki. I think hizo vitu zilikuwa za kitambo, hata mimi sijawahi sikia. Mtu usijiachilie, uone tu pombe nini. Kuna maisha mzuri, unaweza kuja hapa at least uchukue any course. Especially mi napenda hii kazi yangu, naipenda sana.
Unasikia hapo West Pokot ni mahali ambapo kuna tofu ama negative attitudes kama vile usalama, lakini hayo yalipita. Hiyo ilikuwa wakati ya hapo zamani za kale, lakini hivi sasa ni kaunti ambayo ina offer vitu mingi.